Kwa Yesu aliye hai. Tunakushukuru Mungu wetu uliye hai kwa siku ya leo ambao umetukirimia neema hii ili tuwe mbele zako kwa ajili ya kupokea kile ambacho umekusudia. E Mungu wetu uliye hai, watoto wako tunaachilia mioyo yetu mbele zako, tukisihi neema yako ukaiachilie tena, ile ambayo inatuwezesha kuelewa maneno yako ya uzima. Tunaomba ukaiachilie Mungu wetu. Asante kwa ajili ya kanisa lako, ninaomba ukalibariki na uwepo wako ukaonekane ukitembea juu ya kila mmoja wetu. Madhabahu na watu wako na wakabidhi katika mikono yako, ikisihi ukashughulike na mioyo yetu kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Basi unaweza ukachukua nafasi yako uketi. Katika kanisa ambalo nilikuwa nikisali wakati nikiwa masomoni, mara zote katibu wa kanisa alipokuwa akisimama alikuwa anapenda kujitambulisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna wageni waliokuwa wanaingia. Kwa hiyo na mimi nichukue tena fursa hii kujitambulisha kwako kama ambavyo mchungaji amenitambulisha. Majina yangu naitwa Elison Ernest Rubuto. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nina mke mmoja na watoto wawili. Bwana asifiwe. Basi nichukue fursa hii twende kuangalia somo ambalo mchungaji amesema tumekuwa tukiliangalia, linalosema mtazame Yesu. Somo letu lina maneno machache sana, linasema mtazame Yesu. Ni somo ambalo tunaenda nalo. Tulianza nalo siku ya Ijumaa na jana tulikuwa nalo, na sasa leo pia tutaenda nalo. Na katika somo hili la mtazame Yesu, kitabu ambacho tunaenda nacho ni kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4. Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi wa 14, Biblia inasema: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Kwa hiyo tunatembea na ujumbe huu wa mtazame Yesu. Na katika ujumbe huu tulikuwa na maswali kama manne hivi. Tulikuwa na maswali kama manne ambayo tulikuwa tunajiuliza ili tupate upana wa kwa nini maandiko yanatuambia tumtazame Yesu. Swali la kwanza ambalo tulikuwa tunajiuliza nini maana ya kumtazama Yesu? Na swali la pili tulikuwa tunajiuliza sababu kadhaa za kwa nini tumtazame Yesu. Lakini swala la tatu tulikuwa tunaangalia yeye ni nani hasa hata tumtazame. Lakini swala la nne, sera zake ni zipi? Na tano, ni mambo gani hutokea ukimtazama Yesu? Kwa hiyo tulianza na swala zima la kwanza linalosema nini maana ya kumtazama Yesu? Na tukaangalia maana tatu za kumtazama Yesu, ambao maana ya kwanza ya kumtazama Yesu ni kumwamini. Na maana ya pili ya kumtazama Yesu ni kumtumainia. Na maana ya tatu ya kumtazama Yesu ni kumtegemea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoambiwa mtazame Yesu, hatuna maana ya utengeneze sanamu yenye picha ya Yesu uiweke ndani kisha uwe unaitazama mara unapoingia, unapotoka, ukitaka kulala unaitazama. Hatumaanishi hivyo. Tuna maana ya kumwamini, tuna maana ya kumtumainia, tuna maana ya kumtegemea. Unapoyafanya hayo mambo matatu, maana yake unamtazama Yesu. Bwana apewe sifa.
Lakini tukaenda swala la pili, sababu kadhaa za kwa nini tumtazame Yesu. Ninakupa muhtasari kisha tuendelee mbele. Sababu kadhaa za kwa nini tumtazame Yesu. Ziko sababu nyingi, lakini tuliangalia sababu chache tu. Na sababu ya kwanza tuliona kwamba tunamtazama Yesu kwa sababu tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Na maneno hayo unayaona unaposoma Waebrania 12 mstari ule wa kwanza, anasema basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Mashahidi ambao wametuzunguka ni malaika, mashahidi ambao wametuzunguka ni watu wema, ni mbingu zimetuzunguka. Wakati wateule waliotangulia mbele yetu kwenda mbinguni, wakati wanaondoka walijua wameacha mtu fulani duniani, na mtu huyo aliyeachwa duniani ni wewe na mimi. Hivyo wakiwa mbinguni wanatarajia siku moja kukuona ukifika mbinguni. Na hao ni mashahidi ambao maandiko anasema kwa namna hiyo tunatakiwa tumtazame Yesu ili tuweze kufika huko ambako wenzetu walifika. Bwana asifiwe. Lakini sababu ya pili ya kwa nini tumtazame Yesu ni kwamba tunakabiliwa na mambo mazito mbele yetu. Tunakabiliwa na mambo mazito mbele yetu. Na maneno haya unayaona katika mstari huo huo wa kwanza sura ya 12 wa Ibrania, anasema na tuweke kando kila mzigo mzito. Kwenye Kiingereza amezungumza vizuri kwamba tutupe mambo yanayotuzuia, mambo yanayotupinga. Kuna mambo yanayotupinga katika habari ya imani. Kuna mambo yanayotuzuia katika habari ya imani. Na ili tuweze kuyashinda mambo hayo, mtu pekee wa kumtazama ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu au sababu ya tatu ambayo tuliiona ya kwa nini tumtazame Yesu ni kwamba kuna dhambi tuzingayo kwa wepesi na mbele yetu yako mashindano. Kuna dhambi tuzingayo kwa wepesi na mbele yetu yako mashindano. Lakini sababu ya nne tuliona kuna kuchoka, kuna hali ya kuchoka na kuzimia mioyoni mwetu. Sasa baada ya kumaliza sababu hizo kadhaa za kwa nini tumtazame Yesu, tuliingia swala la pili linalosema yeye ni nani hasa hata tumtazame? Yeye ni nani hasa hata tumtazame? Kwa nini Waebrania anatuambia tumtazame Yesu? Yeye ni nani hasa? Yeye ni nani hasa tumtazame? Na wakati nasikiliza kampeni za mwaka 2020 za kuchagua viongozi wetu wa bunge, rais pamoja na madiwani, mpiga kampeni mmoja aliyekuwa anampigia kampeni rais aliyeko sasa, nilimsikia akisema maneno haya kwamba Watanzania msimpe kura mtu ambaye hamjui uweza wake. Watanzania msimpe kura mtu ambaye hamjui uweza wake, hamjui sifa zake, hamjui vizuri, bali mpeni kura mtu ambaye amejaribiwa na amehakikishwa akathibitishwa kwamba anaweza, ambaye si mwingine ni Rais Magufuli. Kwa hiyo aliyezungumza maneno hayo, nini alichokuwa anajaribu kuambia? Alikuwa anajaribu kuambia Watanzania kwamba kabla ya kumpa kura mtu wa kuongoza, lazima kwanza umpime kama ana sifa za kukuongoza na kukupeleka katika yale ambayo unatamani akupeleke. Vinginevyo ukifanya makosa kwenye uchaguzi, basi umejiingiza kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ili Mkristo amtazame Yesu vizuri, lazima amfahamu ya kwamba Yesu ni nani. Lazima amuelewe ya kwamba Yesu ni nani, uwezo wake ni upi, ana sifa gani. Na tuliangalia sifa kadhaa za Yesu ni nani. Yeye ni mwanzilishi wa imani yetu. Yeye ni mwanzilishi wa imani yetu. Waebrania 12 mstari ule wa pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Wana wa Mungu, duniani kuna imani nyingi. Kuna imani nyingi. Kuna imani nyingi duniani. Watu tunapitia somo la dini za ulimwengu, tuliona imani nyingi sana. Na kila imani ina mwanzilishi wake. Na kila imani ina sababu ya kuanzishwa kwake. Ina sababu ya kuanzishwa kwake. Na miongoni mwa dini Sema amen. Na maandiko anasema kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, huyo ndiye wa kumtazama, huyo ndiye wa kumwangalia. Acha kuangalia watu, maana hawajaanzisha imani ulionayo. Usimwangalie mtume yeyote, maana hajaanzisha imani ulionayo. Usiangalie nabii yeyote, maana hajaanzisha imani ulionayo, bali mtazame Yesu, maana yeye ndiye ameanzisha imani ulionayo. Sema amina. Sema amina. Amen, amen. Amen, amen. Na Biblia inazungumza wazi. Inasema nami niliaminio ndilo hili, ya kwamba yeye alianzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiza hata siku ya Kristo. Nami niliaminio ndilo hili, yeye alianzisha kazi mioyoni mwenu ataitimiza. Kazi Yesu aliyoianzisha kwenye maisha yako haitakufa, ataitimiza. Imani Yesu aliyoanzisha moyoni mwako haitakuwa bure, lazima ataitimiza. Lakini sasa yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ni nani? Yesu ni mkamilishaji wa imani yetu. Waibrania hiyo hiyo sura ile ya 12 mstari wa 2 anasema tukimtazama Yesu mwenye kutimiza imani yetu. Tukimtazama Yesu mwenye kutimiza imani yetu. Watu wengi huanzisha vitu, watu wengi wanaanzisha vitu, lakini hushindwa kuvikamilisha. Ila yuko mtu mmoja ambaye akianzisha kitu hashindwi kuikamilisha, naye ni Yesu peke yake. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanzilishi na mkamilishaji, naye ndiye mkamilishaji wa imani yako. Katika masuala ya dini za kiulimwengu ambayo tulikuwa tunajifunza, tuliona watu wengi walioanzisha imani, lakini bahati mbaya waliwaacha wafuasi wao katika mkanganyiko wa kifikira kwamba baada ya kufa nini kitaenda kutokea. Mwanzilishi wa imani moja wakati anakufa aliwaambia wafuasi wake, mimi sijui niendako wala nitakachofanywa huko ninakwenda. Fikiri unamwamini mwanzilishi wa namna hii ambaye amekuachia sentensi na kusema mimi sijui niendako wala sijui nitakachofanya huko ninakwenda. Utakuwa na uhakika gani wa safari yako ambayo unaienda? Utakuwa na ujasiri gani wa kuisema imani yako? Lakini tunaye Yesu ambaye anasema mimi naijua njia. Sema amina. Mimi ninajua kule ninakwenda, na yeye anatangaza wazi, anasema ninaenda kuandalia mahali, na nikiisha kuandalia nitakuja tena niwakaribishe, ili mahali nilipo na ninyi muwepo. Sema amina. Huyo ndiye wa kumtazama Bwana. Amen, amen. Huyo ndiye wa kumtazama. Mwambie jirani yako, mtazame Yesu. Mwambie tena, mtazame Yesu. Yeye ni mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ni mkamilishaji wa imani yako. Yeye ni mkamilishaji wa mipango yako. Yeye ni mkamilishaji wa maisha yako unayoishi ya imani ya kumfuata yeye, kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho. Alikuwapo kabla ya ulimwengu kuumbwa na atabakia kuwapo hata baada ya ulimwengu kutoweka. Naye ndiye amekushika, anasema ukinifuata mimi utaenda gizani kamwe, bali utakuwa na nuru ya uzima ndani yako. Sema amina. Tukimtazama Yesu, kwa sababu yeye ni mkamilishaji wa imani yetu. Amen, amen. Lakini yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Jambo la tatu, yeye ni nani? Yeye ni mwalimu mzuri wa uvumilivu. Yeye ni mwalimu mzuri wa uvumilivu. Angalia ule mstari wa pili. Tunatembea na kitabu cha Waibrania sura ya 12, tunatembea nacho hiyo mstari nini. Angalia ule mstari wa pili kule mbele, utaona maneno yanayosema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Angalia maneno haya yanasema hivi: ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Nini anachojaribu kutuambia? Nini anachojaribu kutuambia anaposema Yesu aliustahimili msalaba na kuidharau aibu? Anachojaribu kutuambia ni kwamba Yesu Kristo ndiye mwalimu mzuri wa masuala mazima ya uvumilivu.
Na neno vumilia ni neno ambalo linatoa picha ya kuwapo hali ya dhiki, linatoa picha ya kuwapo hali ya mateso, linatoa picha ya kuwapo hali ya huzuni, linatoa picha ya kuwapo hali ya mambo yanayochanganya. Sijawahi sikia mtu ambaye ana furaha, mtu ambaye ana raha akiambiwa vumilia kuwa na raha. Sijawahi kuona mtu ambaye hana shida yoyote akiambiwa vumilia kutokuwa na shida yoyote. Lakini nimewahi kuona na nimewahi kusikia mtu ambaye yuko ndani ya mateso akiambiwa vumilia, haya yatapita. Kwa hiyo neno linaposema vumilia, maana yake linatoa picha kuwapo kwa mateso, linatoa picha kuwapo kwa dhiki, linatoa picha kuwapo kwa shida. Na mwalimu mzuri wa kujifunza kwake kwa habari ya kuvumilia shida, kwa habari ya kuvumilia mateso, kwa habari ya kuvumilia dhiki ni Yesu peke yake, ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Huyo ndiye kujifunza kwake. Usijifunze kwa habari ya mambo ya uvumilivu, wala usijifunze kwa mchungaji, wala usijifunze kwa Ayubu. Maana ingawa Biblia inamsema Ayubu ya kwamba alikuwa ni mkamilifu na katika majaribu yake hakumkufuru Mungu, lakini Biblia inasema kuna mahali alimkosea Mungu. Ndiyo maana sura ya 42 ya kitabu cha Ayubu anasema ya kwamba baada ya Ayubu macho yake kumuona Bwana akatubu na kuanguka mavumbini. Alitubu nini? Alitubu kwa sababu kuna mahali kwenye mateso yake aliyokuwa nayo alinungunika kidogo, lakini Yesu maandiko yanasema hakunungunika alipopigwa mijeledi. Maandiko anasema Yesu hakunungunika alipotemewa mate, bali alinyamaza kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, wala hakufunua kinywa chake. Na huyo ndiye pekee wa kumtazama unapokuwa ndani ya dhiki, na huyo ndiye pekee wa kumtazama unapokuwa ndani ya mateso, naye atakusaidia. Sema amen, amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi kidogo. Sema amen. Haleluya, haleluya. Yeye ni nani? Nimekwambia ili uweze kumtazama mtu lazima umjue kwanza. Lazima umjue kwanza. Sema amen, amen. Angalia, angalia yeye ni nani? Angalia yeye ni nani? Jambo la nne, yeye ni nani? Yeye ni mshindi wa washindi. Yeye ni mshindi wa washindi. Angalia ule mstari wa pili, ule mstari wa pili wa Waebrania 12, maneno ya mwisho mwisho, maneno ya mwisho mwisho ya mstari huu yanasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yale maneno naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu yana maana gani? Yana maana gani? Yana maana gani? Ukienda kwenye Ufunuo anakueleza vizuri. Niombe tusome kidogo hapa. Tusome kidogo hapa. Kwenye Ufunuo sura ile ya 3. Ufunuo sura ile ya 3. Mstari ule wa 21. Mstari ule wa 21 yanatoa tafasiri ya au yanatoa picha anaposema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, maana yake nini? Angalia kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari ule wa 21, anasema hivi: yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Angalia maneno yanayosema, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Umeona hayo maneno? Kwa hiyo anaposema yeye ni mshindi wa washindi na kwamba ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, maana yake nini? Maana yake hakuketi kwenye kiti hicho bila kushinda. Na ndiyo maana hapa kwenye Ufunuo anasema yeye ashindaye ataketi pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi, kama mimi nami nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha enzi. Kwa hiyo kwa nini umtazame Yesu? Kwa sababu yeye ni mshindi wa washindi. Unapaswa umtazame Yesu kwa sababu yeye ni mshindi wa washindi. Ni mshindi wa washindi maana gani? Maana yake alishinda hata kifo na kaburi. Alishinda kifo na kaburi. Waanzilishi wote wa imani, waanzilishi wote wa imani, imani ya Kibudha, imani ya Kihindu, imani ya Kiislamu, imani ya Kijapani, imani, hakuna hata mmoja miongoni mwao ambaye Alishinda kifo. Mpaka leo wote wapo kaburini. Mpaka leo wote hao waanzishi wapo kaburini wote mpaka leo. Lakini kuna mmoja tu, mwanzilishi wa imani yao ndiye ambaye hayupo kaburini. Huyo ni wa kumtazama. Sema amen. Sema amen. Amen, amen. Angalia, najaribu kukupa majibu ya yeye ni nani hasa ili umtazame, kwa sababu huwezi kumtazama mtu ambaye humuelewi. Angalia jambo la tano, yeye ni nani hasa? Tunajibu jibu la tano linasema yeye ni mchungaji mwema. Yeye ni nani hasa? Huyu Yesu ambaye maandiko anasema tumtazame, yeye ni nani hasa? Yeye ni mchungaji mwema. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 11 na wa 14, maandiko anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Maandiko anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Jumatano iliyopita tuliangalia somo la faida za kumfanya Bwana kuwa mchungaji wako. Na katika somo hilo tuliangalia maana ya mchungaji na kazi zake. Na tuliona kazi za mchungaji ni kulisha, ni kutunza, ni kuongoza, ni kulinda. Kazi ya mchungaji ni kulisha, ni kulinda, ni kutunza, ni kuongoza, ni kufundisha kilicho sahihi ambacho kondoo wanatakiwa wakifuata. Sasa maandiko yanasema unapomfanya Yesu kuwa mchungaji wako, maana yake nini? Au unapomtazama Yesu kama mchungaji wako, maana yake nini? Maana yake unamtazama kama mtu atakayekulinda, kama mtu atakayekutunza, kama mtu atakayekuongoza, kama mtu atakayekusaidia katika mazingira ya namna mbalimbali. Ndio maana mwandishi wa Zaburi 23 ambaye ni Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu. Sema huniuisha nafsi yangu. Sema huniuisha nafsi yangu. Yesu akiwa ni mchungaji wako na ukimtazama na kuishi naye kama mchungaji wako, atakuuisha nafsi yako pindi unapozimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niende haraka haraka kulingana na mambo mengi yaliyoko mbele yetu. Lakini jibu la sita la yeye ni nani hasa tumtazame linasema yeye ni Mungu asiyebadilika. Kwa nini umtazame Yesu? Ni nani hasa? Yeye ni Mungu asiyebadilika. Baadhi ya watu hawaelewi tunaposema Yesu ni Mungu. Tunaposema Yesu ni Mungu, baadhi ya watu hawaelewi. Lakini kitabu cha Waebrania kinatuambia sura ya 13 mstari ule wa 8, maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunaposema Yesu ni Mungu, tuna maana gani? Ziko maana nyingi na ziko sifa nyingi za Yesu kuitwa Mungu. Lakini kuna sifa kuu tatu za yeye kuitwa Mungu. Sifa ya kwanza, yeye ni omniscient. Yeye ni omniscient, yani anajua yote. Omniscient maana yake anajua yote. Angalia tuthibitishe kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili mstari ule wa 24 na 25. Yohana sura ya pili mstari ule wa 24 na 25. Biblia inasemaje hapa? Maandiko yanasema hivi: lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote. Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Ngoja, hujaelewa vizuri.
Maandiko yanasema lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Kwa nini hakujiaminisha? Kwa kuwa aliwajua wote, na hakuwa na sababu asimuliwe. Hakuwa na sababu asimuliwe yaliyopo ndani ya moyo wa mwanadamu, maana yeye ni Mungu anayejua mambo yote. Lakini sababu ya pili ya kwa nini tunamwita Yesu ni Mungu, yeye ana nguvu zote. Yeye ana nguvu zote. Kwenye Kiingereza wanasema omnipowerful. Yeye ana nguvu zote, hakuna lisiloshindikana kwake, yote yanawezekana kwake. Akiamua kufanya jambo kwenye maisha yako atafanya, hata kama kuna watu wanaopinga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Yohana mwanafunzi aliyependwa na Yesu akatupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Wanahistoria wanasema walipomtupa huko walimkata mkono. Kata mkono kabisa ili asiendelee kuandika alivyokuwa anaandika. Lakini wana historia wanasema mkono mwingine ukaota. Mkono mwingine ukaota. Na hakufia. Hicho kisiwa cha Patmo kilikuwa ni kisiwa ambacho wanatupwa wahalifu sugu, na ukitupwa huko ulikuwa hurudi. Cha ajabu, Yohana ametupwa huko akarudi na mfalme akamwona. Biblia inasema, wanahistoria wanasema alikuwa ni mtume aliyeogopwa na wafalme wa nyakati zake. Na yeye hakuuawa, hakufa kifo cha kuuawa, alikufa akiwa ni mzee aliyeshiba siku. Wanahistoria wanasema alikufa kwenye mwaka wa 100 baada ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamtegemea Yesu. Na Yesu kwa sababu ana nguvu zote, hata alipokatwa mkono Yohana, Yesu akaotesha mkono mwingine. Usiogope, yamkini umekatwa mikono, lakini Yesu ataotesha mikono mingine. Bwana asifiwe. Lakini sifa ya tatu ya kwa nini tunasema Yesu ni Mungu, yuko kila mahali. Yuko kila mahali. Waingereza wanasema yeye ni omnipresent. Ni omnipresent. Omnipresent ni neno ambalo lina maana present au kuwepo kwenye maeneo yote at all time. Yaani omnipresent ina maana present in all places at all time. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu, shetani asikutishe. Shetani asikutishe hata kidogo. Hayupo kila mahali, hayupo kila kona, hayupo kila pembe. Shetani akiwapo hapa Marekani hayupo. Shetani akiwapo hapa Kigoma hayupo. Shetani akiwapo hapa Kilimanjaro hayupo. Yuko hapa tu. Lakini anaweza kuwepo Kilimanjaro kwa mawakala wake. Anaweza kuwepo Marekani kwa mawakala wake. Lakini Yesu, sema amen. Sema amen. Kwani anasemaje kwenye kitabu cha Mathayo? Mathayo 18 mstari wa 20. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Sema kwa jina langu. Na mimi nipo papo hapo. Sikiliza, Jumapili hii maeneo mengi watu wamekusanyika. Yaani hivi ninavyohubiri, kuna Kigoma kule wanahubiri. Na utaratibu wa FPCT ni kama ni mmoja. Yaani saa ya mhubiri kusimama ni saa hiyo hiyo na kwingine wanasimama. Kwa hiyo si ajabu Kurasini kuna mtu amesimama anahubiri kama mimi ninavyohubiri. Si ajabu kwamba Kilimanjaro kuna mtu amesimama anahubiri, Arusha amesimama anahubiri na watu wa Bwana wamekaa. Lakini ngoja nikwambie siri kubwa, katika maeneo yote hayo Yesu yupo kwa wakati huu huu aliyopo mahali hapa. Ndio maana anasema neno omnipresent. Omnipresent ina maana ya kuwepo mahali pote na kwa wakati mmoja. Present means kuwepo mahali pamoja kwa wakati wote na kuwepo kila eneo kwa kila saa na kila dakika. Kwa hiyo unapaswa Badilika. Watu wanaweza wakabadilika, lakini Yesu Kristo habadiliki. Maandiko yanatuambiaje? Yanasema yeye Yesu, sema amina, sema amina. Ni yeye yule aliyekuwepo enzi za mitume na manabii, ndiye aliyeko leo. Aliyeko leo atakuwapo kesho, aliyeko kesho atakuwapo kesho kutwa. Sikiliza Bwana, wanadamu wanaweza wakabadilika. Huyo ambaye ulimjua jana anaweza asiwe huyo huyo leo. Huyo unayemjua leo anaweza asiwe huyo huyo kesho. Huyo unayemjua kesho anaweza asiwe huyo huyo milele. Lakini Yesu uliyemjua jana ndiye huyo huyo leo. Yesu unayemjua leo ndiye huyo huyo kesho. Yesu unayemjua kesho ndiye huyo huyo hata milele, habadiliki. Mpigie makofi, sema amina. He is omnipresent. Sema amen. Amen, amen. Amen, amen. Unajua, miongoni mwa kazi ambazo nazipenda, nilikuwa ninajishughulisha na kazi yangu wakati nimebaki huko, lakini ni kazi ambayo ilikuwa inanipa huzuni ndani ya moyo wangu, inanipa huzuni, sina raha kuifanya, sina amani kuifanya. Lakini ngoja nikwambie, ninapoifanya kazi ya mhubiri wa Injili ngoja nifute kwanza jasho kidogo. Ninapoifanya kazi ya mhubiri wa Injili, ninapoifanya kazi ya mhubiri wa Injili, hata kama mambo hayajaenda vizuri, nasikia raha moyoni mwangu. Hata kama hakuna chakula, nasikia amani moyoni mwangu, maana ninajua ninayemtumikia habadiliki, habadiliki. Ni yeye yule jana, leo, hata milele. Yeye ni mchungaji mwema, alianzisha imani ndani yangu, ataikamilisha. Yeye ni mkamilishaji, ndio maana namtazama peke yake. Sema amina. Kaa kwenye keyboard, ninasikia wimbo unaimba ndani yangu. Kaa kwenye keyboard. Haleluya. Mtazame Yesu kwa sababu yeye habadiliki. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mpigie Yesu tena makofi kidogo. Jibu la saba, jibu la saba. Ninakupa majibu, nina majibu mengi lakini ngoja nikupe tu majibu machache. Jibu la saba la yeye ni nani hasa? Yeye ni nani hasa? Kwa nini Waibrania atuambia tumtazame yeye ni nani hasa? Yeye ni nani hasa? Kwa nini Waibrania anatuambia tumtazame? Na nimekwambia tumeshaangalia yeye ni nani? Tumeshaangalia majibu sita ya yeye ni nani. Jibu la saba la Yesu ni nani? Yeye ni mshauri wa ajabu. Jibu la sita la saba la yeye ni nani? Yeye ni mshauri wa ajabu. Sema amen. Kwa hakika Yesu ni mtu wa kutazama kwa ushauri sahihi na wenye matunda. Kwa ushauri sahihi na wenye matunda. Yesu kuitwa mshauri wa ajabu ni picha inayoonyesha kuwapo nyakati za kuchanganya na kuchanganyikiwa. Biblia inapomwita Yesu mshauri wa ajabu ni picha inayoonyesha kuwepo nyakati za kuchanganya na kuchanganyikiwa. Uliwahi kuzipitia nyakati hizi? Umewahi kuzipitia nyakati hizi? Wangapi wamewahi kupitia nyakati za kuchanganya na kuchanganyikiwa? Ulimwita Yesu kama nani? Kwenye nyakati kama hizo usimwite Yesu kama Mwokozi. Kwenye nyakati kama hizo usimwite Yesu kama Mungu asiyebadilika. Kwenye nyakati kama hizo mwite Yesu kama mshauri wa ajabu, ili akupe ushauri wa ajabu utakao kutoa kwenye kuchanganyikiwa. Unapomjua Yesu kwa majina mbalimbali, unapokutana na kila hali, katika hali hiyo unapima hii hali ni ya namna gani. Kama ni hali ya kuchanganya, mwite Yesu kama mshauri wa ajabu. Atakuja atakupa ushauri wenye matunda na ulio sahihi. Haleluya. Haleluya. Kwenye Isaya sura ile ya 9, kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6, maandiko yanasema, maandiko yanasema kwa maana kwa ajili yetu amezaliwa mtoto wa kiume, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu. Ni kweli tuna mawakili hapa duniani kama advocate wetu leo tunao, na tunataka kwa ushauri, lakini ngoja nikupe kanuni ya kibibilia. Kabla hujaenda kwa hao, hebu nenda kwanza kwa Yesu. Kabla hujaenda kwa hao, hebu nenda kwanza kwa Yesu, usikie anasema nini kwa habari hiyo ambayo unatafuta ushauri.
Na ninakwambia ukitulia miguuni pake ukamwomba, utasikia akikushauri, na ushauri wake ni bora na sahihi. Wanadamu wanaweza wakashauri, lakini ushauri wao usiwe bora na usiwe sahihi. Mama mmoja aliyekuwa anatafutwa kupendwa na mume wake akamwendea rafiki yake kuomba ushauri. Unajua alichomshauri? Alimshauri aende kwa mganga apewe dawa za kupendwa. Alipoenda kwa mganga ili apewe dawa za kupendwa, sijui mganga siku hiyo aliamkaje, akawa amechanganya madawa na ule mchanganyiko ukatengeneza sumu ndani ya ile dawa. Kwa hiyo alipoichukua ile dawa kumwekea mume wake kwenye chai, akashangaa mume wake amekufa. Ushauri mbaya na ulioleta matokeo mabaya. Laiti angeenda kwa Yesu akamwambia Yesu, nishauri nifanye nini ili mume wangu anipende? Bila shaka Yesu angempa ushauri ambao mume wake angempenda. Sema amen. Sema amen. Na ushauri wa Yesu umeachiliwa ndani ya neno. Umeachiliwa ndani ya neno. Ndani ya neno umeachiliwa. Yesu anasema mwenye dhambi akikushawishi, mwanangu usikubali. Huo ni ushauri wako. Huo ni ushauri wako. Kwa hiyo wenye dhambi wanapokuja wanakushawishi, ulishapewa ushauri, wewe usikubali. Yeye ni mshauri wa ajabu. Angalia, yeye ni nani? Yeye ni nani? Jibu la nani? Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Si tu Yesu ni Mungu asiyebadilika, bali pia yeye ni Mungu mwenye nguvu. Na hili ni jina linalohusiana na vita. Anapoitwa Mungu mwenye nguvu ni jina linalohusiana na mambo na masuala mazima ya vita. Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira ya vita, usimwite Yesu kama mwana kondoo mpole wa Mungu. Mwite Yesu kama Mungu mwenye nguvu. Na Yesu anapokuona uko mazingira ya vita, haji kwako kama mwana kondoo mpole anyenyekeaye asiyefunua kinywa anapopelekwa machinjoni. Unapomwita kama Mungu mwenye nguvu, anakuja kama Bwana wa majeshi apiganaye vita kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Sijui kama unagundua siri ndani ya Yesu ni nani. Sijui kama unaelewa haya mambo, Yesu ni nani. Unapomwita Yesu kama Mungu mwenye nguvu, anapokuta umezungukwa na majeshi, hakuambii mwanangu vumilia. Hapo anapika. Hapo anapika. Ndio maana wakati mwingine wana wa Israeli walipomkorofisha, akashuka katikati yao kama Bwana wa vita, aliishia kuwatandika tu. Maadui wa wana wa Israeli walipoleta vurugu, wanawazuia wana wa Israeli, aliposhuka kati yao kama Mungu mwenye nguvu, aliishia kuwatandika. Kuna mfalme mmoja anaitwa Senakeribu. Senakeribu alimtukana Mungu aliye hai, akimfananisha na miungu mingine. Hezekia pamoja na Isaya wakamlilia Bwana. Maandiko yanasema Mungu akatuma malaika wa vita mmoja tu, malaika wa vita mmoja tu kwenye jeshi la huyu mfalme aliyemtukana. Biblia inasema yule malaika akaua majeshi 185,000. Ameshuka kama Mungu mwenye nguvu. Usicheze na Yesu. Unajua Yesu anadharauliwa sana. Unajua Yesu haheshimiwi sana. Subiri nyakati zinazokuja. Subiri nyakati zinazokuja. Atashuka kama Bwana wa vita. Kwenye masomo ya mambo ya mwisho, kwenye masomo ya mambo ya mwisho, kwenye ile vita ya Harmagedon, wewe Bwana, kwenye ile vita ya Harmagedon, wakati ambao wana wa Israeli watakuwa wamezungukwa, wanakaribia kumalizwa, wanakaribia kuisha. Maandiko yanasema watamuona Yesu Kristo akija na mawingu. Biblia inasema na kila jicho litamuona na kila macho yatamuona ya wanajeshi yaliyowazunguka wana wa Israeli akiwatandika. Yesu atakaposhuka, Biblia inasema ataliangamiza lile jeshi kwa pumzi ya kinywa chake. Usiogope mwana wa Mungu, umezungukwa na majeshi kiasi gani? Mwite Yesu Kristo Mungu mwenye nguvu, naye akishuka hayo majeshi atayaangamiza. Haji kwako kama mwana-kondoo mpole, anapoona upo katikati ya vita, anakuja kwako kama Mungu mwenye nguvu. Usiogope wachawi waliokuzunguka, usiogope wanaokusemea mabaya. Mwite Yesu kwenye mazingira hayo kama Mungu mwenye nguvu, atatandika hao wanaokuzunguka. Na Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika. Mpige Yesu makofi. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Kwa tumalizie za mwisho mbili, za mwisho mbili, za mwisho mbili. Yeye ni nani hasa? Yeye ni nani hasa? Kwa nini Waebrania anatuambia tumtazame? Yeye ni nani hasa tumtazame? Unajua Jumatano au Ijumaa niliwaambia mapenzi ya Mungu kwetu ni kujaribu kila jambo. Kwa hiyo hata Yesu tunahitaji tumjaribu. Yeye ni nani hasa? Tumpime. Ana uwezo gani? Kwa nini anatuambia tumtazame tazame? Tunamtazamaje? Yeye ni nani hasa? Unajua Farao alipotaka kuona uwezo wa Mungu, Musa alipompelekea taarifa ya kwamba wape ruhusa wana wa Israeli waende kuniabudu, Farao kwa kiburi akauliza, Bwana ni nani? Na Mungu akasema, nitakuonyesha mimi ni nani. Biblia inasema Mungu akaachilia mapigo 10 ili kumuonyesha Farao yeye ni nani. Na sisi lazima tumjue Yesu, yeye ni nani. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Yeye ni nani? Yeye ni Baba wa milele. Yeye ni Baba wa milele. Yesu ni nani? Yesu ni Baba wa milele. Sema amen. Wangapi hapa, siulizi ili nikukumbushe machungu. Siulizi ili nikukumbushe machungu. Wangapi hapa hawana baba? Baba wa kimwili. Wangapi hapa hawana baba wa kimwili? Wapo wengi. Unajua kwa nini hauna baba wa kimwili? Kwa sababu yeye sio wa milele. Wangapi hapa wana baba wa kimwili? Inua mkono wako. Wana baba. Mboya, hutaki kuinua wakati unamwona baba yako? Unajua huyu baba si wa milele. Si unaelewa hiyo? Huyu baba si wa milele. Hata tukimpa aishi miaka 200, ila si wa milele. Limiti yake ni miaka 200. Lakini kwa habari ya Yesu maandiko yanasemaje? Kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema mfalme au mtoto tuliyepewa wa kiume ambaye uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, ana majina mengi, ana majina mengi, lakini moja ya majina yake anaitwa Baba wa milele. Unapozungumza baba, maana yake nini? Nini wajibu wa baba? Sisi ni wazazi. Sisi ni wazazi. Wewe una familia, una familia, una familia, una familia. Nina familia. Wajibu wa baba ni nini? Hapa nimeorodhesha tu kidogo. Wajibu wa baba ni kutunza familia yake. Wajibu wa baba ni kulisha familia yake. Kwenye kutunza familia yake, Biblia inasema asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyewalisha. Wajibu wa baba ni kutunza familia yake. Wajibu wa baba ni kulisha familia yake. Wajibu wa baba ni kulinda. Wajibu wa baba ni kulinda. Mara zote kukitokea mambo yanayotaka kuleta mkanganyiko ndani ya familia, wa kwanza kusimama kuitetea na kuilinda familia ni baba. Tunazungumzia yale mambo ya nguvu. Akitokea mtu anataka alete vurugu kwenye familia yako, utamwachia mke wako ndiye asimame? Sasa baadhi ya wanaume wengine sasa wanawaachia wake zao. Lakini kwa kweli ukihamisha wajibu huo kwa mke wako ni hatari sana, kwa sababu maandiko yako wazi kwamba wajibu wa baba ni kulinda na kutunza familia yake. Lakini pia wajibu wa baba ni kuongoza. Baba ni kiongozi wa familia. Ukiona mama umeachiwa maongozi ya familia, maana yake baba amekimbia majukumu. Lakini wajibu wa baba ni kuongoza familia. Lakini wajibu wa baba ni kufundisha familia mambo ambayo baba kama baba anayataka ndani ya familia yake. Baba ndiye anayetunga sheria, ndiye anayeweka kanuni, familia iweje, iwe ya namna gani. Baba ndiye Ni saa 3. Sasa mama, jaribu kwenda kinyume na yeye uone kitakachokukuta. Ameshatoa maelekezo. Baba anasema mwisho wa kuwa nje ya nyumba yangu saa 2. Sasa wewe mtoto jifanye ni mtu wa mjini, urudi saa 3. Utamjua baba ni nani. Atakutandika na hata ukienda polisi utashindwa tu. Kwa nini? Kwa sababu amejiwekea kanuni. Lakini wajibu wa baba ni kutatua mambo katika familia. Mambo katika familia. Unapomtegemea Yesu kama baba, unapomtazama Yesu kama baba, maana yake nini? Maana yake unamtazama kama mtu atakayekutunza, unamtazama kama mtu atakayekulisha, unamtazama kama mtu atakayekulinda, unamtazama kama mtu atakayekuongoza, unamtazama kama mtu atakayekufundisha, na unamtazama kama mtu atakayekupa maelekezo sahihi, na unamtazama kama mtu ambaye atatatua mambo katika maisha yako. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, tuende kuomba. Jambo la mwisho, tuende kuomba. Yeye ni ufufuo na uzima. Yeye ni ufufuo na uzima. Yeye ni ufufuo na uzima. Yeye ni nani sasa? Yeye ni ufufuo na uzima. Yohana sura ile ya 11 mstari ule wa 25 na 26. Yohana sura ile ya 11 mstari ule wa 25 na 26. Maandiko yanazungumza kitu kizuri hapa. Yanasema hivi: mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Sema amen, mwana wa Mungu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ninaipenda hii kitu. Ninaipenda hii kitu. Ndio maana imani yetu ina nguvu. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Imani yoyote duniani unayoiona ina nguvu ni kwa sababu ina mkazo katika mafundisho yanayohusu kuishi baada ya kufa. Imani yoyote yenye nguvu duniani ni kwa sababu ina mafundisho yenye nguvu kuhusiana na kuishi baada ya kufa. Ulishasikia watu wanaojitoa mhanga? Anaamua kujilipua tu. Ulishasikia? Kawafuatilia, kuna kitu wameahidiwa kwamba ukiua hapa duniani makafiri, kuna thawabu kubwa unaopewa kule mbinguni. Ulishajiuliza kwa nini imani hii ina mvuto? Ni kwa sababu imani hii kwa upande wa wanaume inasema mwanaume atakayeishi sawasawa na Allah mbinguni atapewa wanawake 70 wenye macho kama vikombe. Kwa hiyo mtu anapambana duniani, mtu anapigana duniani, mtu yuko tayari kuua kwa sababu mbinguni atapewa wengine 70. Lakini ushajiuliza kwa nini na nguvu? Kwa sababu wameahidiwa mbinguni kuna mito ya pombe ambayo ukizama unainuka umeshiba. Kwa hiyo mtu anapambana ili aende apate hiyo kitu. Na ulishajiuliza kwa nini uko tayari kuchinjwa kwa ajili ya Kristo? Kwa sababu Biblia inakwambia kwa habari ya imani yako ya kwamba ukifa katika Kristo utapumzika baada ya taabu hizi. Biblia inakwambia ukifa katika Kristo utafutwa machozi unayolia hapa duniani. Kwamba ukifa hakutakuwa na mauti tena kwenye uzima wa milele. Ndio maana tunaona kazana, unakuja kanisani, unakuja kanisani. Lakini sikiliza, haina maana kwako kama Yesu aliye hai siyo ufufuo na uzima kwenye maisha yako. Imani yetu ina nguvu na tunamtazama Yesu kwa sababu yeye kama yeye ni ufufuo na uzima. Na kwa sababu yeye ni ufufuo na uzima, ndiyo maana hata mauti ilipomeza, hata kaburi ilipomeza, alitoka ndani yake, kwa sababu yeye mwenyewe ni ufufuo na uzima. Si kwamba Yesu atafufua wafu.
Kuwa anaishi. Kwa nini usimtazame huyu? Kwa nini usimtazame huyu? Kwa nini usimtazame huyu? Huyo ni wa kumtazama. Lakini si hivyo tu. Lakini si hivyo tu. Kuna mambo kwenye maisha yetu huwa yanakufa. Kuna mambo kwenye maisha yetu huwa yanakufa. Kwenye kitabu cha Ufunuo, Yesu anapotuma barua kwa makanisa saba ya Efeso, anapolitumia barua kanisa lile la Sardi, analiambia kwenye barua yake kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Uwe mwenye kukesha, uwe mwenye bidii na kukesha, ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, kwa maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu. Angalia, yale matendo ambayo hakuyaona yalikuwa yamekufa. Na ndicho kitu kinachotokea hata kwenye maisha yetu. Kuna baadhi ya mambo yanakufa kwenye maisha yetu. Kuna baadhi ya mambo yanakufa kwenye utumishi wetu. Na ndiyo maana Habakuki kama nabii aonaye hakusita kumwambia Bwana, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka yetu, kwa sababu aliona kuna kazi ambayo ilikuwa imekufa. Kuna eneo gani ambalo kwenye maisha yako limekufa? Kuna maeneo gani ambayo ungetamani Mungu afufue? Najua yapo. Yamkini ni kwenye eneo la uchumi, unatamani Mungu afufue. Yamkini ni kwenye eneo la mahusiano yamekufa, unatamani Mungu afufue. Afufue mahusiano uliokuwa nayo na familia yako, uliokuwa nao na mume wako na mke wako, unatamani Bwana afufue. Yamkini kuna vipawa na karama ambavyo ndani yako vimekufa, au ndani ya kanisa unaona vimekufa na unatamani afufue. Sikiliza, ukimtazama Yesu kwenye ibada hii kama ufufuo na uzima, kuna kitu kitaenda kufufuka siku ya leo. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Yuko hapa, yuko hapa awezaye kufufua. Yuko hapa awezaye kufufua. Yuko hapa awezaye kufufua. Yuko hapa awezaye kufufua. Nataka niombe na watu. Nataka kuomba na watu ambao ndani yao wanaona kuna vitu vimekufa. Kuna vitu vimekufa na wanatamani Yesu siku ya leo afanye ufufuo kwenye vitu hivi. Kwenye vitu hivi. Naomba wana praise. Naomba wana praise. Naomba wana praise. Kuna vitu ambavyo naona vimekufa. Unatamani Yesu afanye ufufuo. Yuko hapa. Yesu mfufuaji. Nina kiu nawe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina njaa nawe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina kiu, nina wa kunitosheleza, wa kunitosheleza. Nina njaa nawe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina kiu nawe, nina njaa nawe, nina kiu nawe, Lakini unakiona kimekufa ndani ya kanisa, na ni wewe peke yako ambaye unaona, na ungetamani Bwana afanye ufufuo, afanye ufufuo wa kitu hicho, afanye ufufuo wa jambo hili. Yamkini ni mahusiano yako, yamkini ni mahusiano yako, ni mahusiano yako yamekufa, na ungetamani Bwana afufue siku ya leo. Yeye ambaye ni ufufuo na uzima yuko mahali hapa. Maandiko yanasema Yesu akimwambia Martha, Martha aliposema ya kwamba ninajua ndugu yangu atafufuka siku ya mwisho, Yesu anamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yuko mahali hapa yeye ambaye ni ufufuo na ataenda kufufua. Namwona yeye ambaye ni ufufuo yuko mahali hapa. Namwona yeye ambaye ni ufufuo yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa, anasema nitazame kama ufufuo, nami nitafufua biashara yako, nami nitafufua uchumi wako, nami nitafufua mahusiano yako, nami nitafufua afya yako, nami nitafufua karama ndani yako na ndani ya kanisa tena. Njoo kuimba. Imba wimbo unaosikia ndani ya moyo wako. Imba wimbo unaosikia ndani ya moyo wako.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni
Inua mikono yako juu, Yesu aliye hai.
Mungu sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Oh, hakuna,
Kama Ezekieli alivyoona mifupa mikavu, naye akasema itabirie, naye akaitabiria ikawa hai tena. Hili ni neno la kinabii kwamba Bwana anataka atabirie mambo yaliyokufa ndani yako yawe hai tena. Inua mikono yako tunapoenda mbele za Bwana kumwita Yesu kama ufufuo na uzima, naye atafufua. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliyefufua mifupa mikavu. Ezekieli alitembea katikati ya ile mifupa, naye akaambiwa, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akajibu akasema, wewe wajua Bwana. Akaambiwa itabirie ili ipate kuishi. Biblia inasema akaitabiria, nayo ile mifupa ikapata kuishi. Baba, tupo mbele zako, tumeona ya kwamba wewe Yesu ni ufufuo na uzima, na